Maelekezo na mwenyekiti wa chama wilaya niyaseme la kwanza, mwenyekiti amesema niwafikishie waheshimiwa madiwani, anasikitishwa sana na baadhi ya madiwani, ameliongelea kwa jumla kwa halmashauri zote, ambao wanakuwa sehemu ya kulalamika kama wananchi, hususani kwenye swala zima la mitandao kijamii. Kuna baadhi ya madiwani na wao wanalalamika kama wananchi huko nje. Ninyi madiwani mna uwanja mpana sana wa kukutana na hawa watu tuliowapa shughuli za kufanya kwa niaba yetu, na mnakutana nao kwenye vikao hususani kama hiki, mnahoji, mnakuwa na majibu ya kuwasaidia hawa kujibu huko nje kabla ya wao kwenda kuwasimamisha kujibu. Wanapohoji wananchi, wewe waeleweshe, kwa sababu tayari ushakutana na mhusika huku ndani kwenye vikao. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama amenielekeza niseme jingine lililokuwa linahusiana na swala lenu la uchaguzi, na nitazifikisha hizi salamu kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, na wamefanya uchaguzi wa kuonyesha kwamba kila aliyechaguliwa hususan wenye viti wa kamati kwamba kweli ana uwezo wa kuwaongoza wenzake kwenye kamati ile. Hakupendezwa na kilichotokea mwaka jana. Ili niliseme tu wazi, lakini hili la leo mimi nitakuwa shahidi kabisa kwamba mmefanya vizuri, mmeendesha vizuri tena kwa muda mfupi. Lakini pia mwenyekiti amenielekeza niseme juu ya mikutano ya hadhara madiwani wa halmashauri ya mji wa Bunda. Mwenyekiti alishamwelekeza katibu wa chama kwenye caucus, anahitaji ratiba ya mikutano ya hadhara ya madiwani wote kwenye kata zenu, mikutano ya hadhara. Na mikutano hiyo sio ajabu viongozi wa chama wakagawanyika kuhudhuria hiyo mikutano yenu, kushuhudia mnayoyasema juu ya miradi ambayo mlikuwa mnaipitisha hapa na kuizungumzia. Sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bunda hatuna muda wa kuchezea kujibu vihoja vilivyosemwa na wapinzani kwenye maeneo yenu, ila tunao muda wa kutosha wa kuambia wananchi tumefanya nini kwa vitendo. Sasa tunahitaji madiwani mkapange ratiba zenu muilete kwenye chama ili chama kiwape pia viongozi wa chama wakubwa kushiriki kwenye mikutano yenu ya hadhara. Hiyo ni haraka, ni maelekezo.